Music Band, maanake watakuwa wanamsupport Enoch Bella. Kwa hiyo kikubwa ni pongezi kwake, kitu kikubwa sana amekifanya.
Na imani safari ya Wakali Music ambavyo inavyoanza, na imani inakukumbusha nyuma kipindiko ya Moto Band mnavyojitafuta. Kitu gani ambacho unachokumbuka baada ya kukuta Enoch Bella amekuja na Wakali Music? Kipindiko ya Moto Band mnavyoanza.
Unajua mchakato wa Wakali Music Band umeenda kwa audition, yani wameanza kutafuta vipaji, lakini ya Moto Band haikutafutwa vipaji. Ya Moto Band kila mmoja ilienda mwenyewe, mkubwa na wanawe, kwenye kituo ambacho kinalea wasanii mpaka hivi tunavyoongea bado kipo na wasanii wanajifundisha mziki pale. Kwa hiyo na haikuwa itokee ya Moto Band, ilikuwa kila msanii atoke mwenyewe, lakini kulingana na vile ambavyo tulikuwa tunafanya talent zetu, kikatokea tu and from nowhere ikatokea Moto Band. Ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo ilitokea Moto Band, tukafanya wimbo mmoja kama majaribio, wimbo ukafanya vizuri. Msimamizi wa kikundi kile cha Mkubwa na Wanawe akaamua sasa tuendelee kufanya kama bendi. Na kweli tukaendelea kufanya kama bendi kwa sababu ilikuwa inafanya vizuri na Watanzania waliipenda. Basi ikafanya vizuri mpaka ilipofikia imeisha. Kwa hiyo kwa Enoki ni tofauti kidogo kwa sababu alitafuta wasanii wakafanya audition na mpaka wamepata washindi na sasa inaenda kutambulishwa rasmi Wakali Music Band. Kwa hiyo kikubwa kumpongeza na kumsupport sana.
Moja ya kauli ambayo nilikuwa naisikiaga zamani kitambo hicho ya Moto Band ipo. Ikitokea Moto Band ikafa basi Enoch Bella atapata tabu sana kwa sababu ya sauti yake. Unajua sauti yake imekaa kibezibezi. Wale wenzake wanaweza kaimba Bongo Flava fresh. Naweza nikasema hii ni challenge ambayo imemkuta mpaka akashindwa kwenda mwenyewe kama mwenyewe tunavyoona nyinyi Mbosso Aslay, mpaka kuamua kuja na Wakali Music kama band, yani kama arudi maisha yale ya bendi ya Moto.
Sasa mimi siwezi kusema hiyo ni sababu kwa sababu ya, yani kuwa na sauti bezi sio sababu ya kushindwa wewe kusurvive. Kwa sababu sauti yake ndo sauti za wasanii wengi ambao wanafanya vizuri duniani na wanapendwa saizi. Ukizungumzia bezi, Burna Boy anaimba bezi na ndo msanii anafanya vizuri sana duniani, sio tena Afrika. Yeye anafanya vizuri duniani. Kwa hiyo sioni sababu ni sauti. Nafikiri sababu ni yeye mwenyewe anaweza kawa anazijua nini sababu, lakini kikubwa ameamua kufanya mziki wa live wa bendi. Mara nyingi sisi tunaoimba kama solo artist kama Bongo Flava, wengi tunaimbaga playback, tunatumiaga bendi, wachache wanaimbaga na live band. Lakini ukisikia bendi, yani lazima itumie vyombo. Hakunaga bendi inaimbaga playback. Ni lazima vyombo. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye ameona kwa uzoefu wake wa kukua kwenye live band, kwenye moto, amefikiria zaidi njia sahihi ya yeye kufanya vizuri na watu wakampenda ni kupitia mziki wa live band. Sasa mziki wa live band hawezi kufanya peke yake. Lazima awe ashirikiane na wasanii wengine. Lakini sasa sisi ndo hatupo, kila mmoja anafanya kazi yake. Afanye nini sasa? Ikabidi afanye kutafuta wasanii wengine ili waunganike, wawe waunde bendi na waweze kufanya. Ndio hiyo Wakali Music Band. Kwa hiyo mimi naamini ni bendi nzuri na itafanya vizuri na hivyo support tu kikubwa.
Na najiuliza labda huenda Aslay, Beka, Mbosso walikuwa wachoyo kwenye kugawa siri kwa ile hatua walioifanya baada ya Moto Band kuvunjika mpaka imepelekea Enoch Bella kuto kuipata ile direction yake, kwa sababu wewe tunakujua ngoma zako kibao, ukiangalia Mbosso pia ngoma zake kibao, Aslay pia ngoma zake kibao, na wote wapo mjini. Lakini kwa Enoch imekuwa ngumu, anaonekana kistruggle sana. Ni kitu gani ambacho nyinyi mlitumia ikaweza kuwapa go ahead na kuweza kuendelea na maisha yenu kama solo artist? Kwa Enoch ilikuwa changamoto ambapo mlishindwa hata kutoa mawazo labda.
Mimi nafikiri hakuna njia yoyote ya usiri ambayo sisi tumeifanya. Of course ninachokijua mimi ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu mimi nimefika hapa, nyewe mnajua ngoma zangu nyingi, lakini sio kwamba mimi najua sana kuimba. Sio kama najua sana kuimba. Wapo watu wanajua sana kuimba kunizidi mimi na wana ngoma zao kali sana, lakini wewe hazijakufikia, Watanzania hazijafikia. Nafikiri hilo linatokana na wakati wa Mungu, na vile yani wakati wa Mungu nafikiri na support, kwa sababu wewe unaweza kutamani kumsupport mtu lakini hajakufikia wewe mtu, yani hajaweza kukufikia wewe mpaka uweze kuonyesha support yake kwake. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni wakati. Sisi watu walikuwa wanatujua kama bendi, na kwenye bendi ilivyoacha kufanya kazi watu walianza kumuona Aslay akirudi tena peke yake, kwa sababu before ya Moto Aslay alikuwa anafanya mwenyewe. Lakini ya Moto ilivyofanya ikaacha, akaendelea kufanya mwenyewe. Na wa pili nilikuwa mimi, nilikuwa natoa ngoma. Wakati huo sisi tulikuwa tunatoa ngoma, hatutegemei media. Yaani Aslay alikuwa anatoa ngoma, Mungu mwenyewe ndo naposema wakati wa Mungu. Zilikuwa zina hit mtaani hivyo. Na mimi nilitoa wimbo wangu wa kwanza Libebe, wala sikufocus kwamba hapa kuna promotion radio TV. Nilitoa lakini zilifanya vizuri na radio zikatusupport, media zikasupport, nikatoa Skinai, nikatoa Kibenteni, nikatoa magoma mengi. Kwa hiyo nafikiri ni wakati wa Mungu. Ngoma zilifanya vizuri sana mpaka baadaye tukaja kupata huo mfumo sasa kwamba ukitoa ngoma lazima ufanye media tour, ufanye promotion, vitu kama hivi. Na hii ilichangia sisi kipindi tunafanya ya Moto, hatukuwahi kutengenezea connection na media. Yaani sisi tulikuwa tunaimba tu tunaona nyimbo imehit. Yaani ilikuwa inapelekwa na uongozi kwenye media na kila kitu. Kwa hiyo baadaye tulipokuja kufanya wenyewe sasa unakuwa hujui uanzie wapi. Umefanya ngoma yako unaiamini. Sasa unaipeleka wapi? Ndio maana tukaona hapa ngoma yangu mimi naitia tu YouTube. Basi unakuta imefumuka huko.
TV wanaicheza, radio wanaicheza, kitu kama hicho. Kwa hiyo wakati wa Mungu. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati wa Mungu. Yaani mimi nasemaga ni Mungu, ndio maana sisi tuweza kufika hapa. Ni mipango ya Mungu, asiye ngoma zake mwenyewe tu from nowhere mpaka watu wakawa wanasema, ah, kila wiki alikuwa anatoa ngoma zina hit. Na mimi nilikuwa natoa ngoma mwenyewe zina hit. Akaja Mbosso pia akawa anatoa ngoma zimehiti mpaka leo tulipofika. Kwa hiyo mimi nafikiri Enoki labda alikuwa anajitafuta. Yeye wazo lake zaidi ilikuwa na focus band, sio kuimba solo artist. Yeah.
Nataka kujiuliza, Yamoto Band ni timu au ni bendi ambayo ilikuwa ina mafanikio mazuri? Imewatoa sehemu moja ambapo ni chini kabisa na kuwaleta juu ambapo mlikuwa mnaongoza kundi, hakuna Yamoto Band kwa muda wenu. Chanzo ilikuwa ni nini? Watu wanasemaga asilimia kubwa ukiona marafiki wawili pesa wakagombana, basi huenda pesa pale inakuwa chanzo kikubwa. Nyinyi ndio mlikuwa mnapiga pesa nyingi sana, yani kwamba kundi kulivunja inamaanisha zile hela mlikuwa mnazikataa. Pesa ilikuwa ni sababu ya Yamoto Band kuvunjika?
Inaweza kawa pia ni ilikuwa sababu, lakini mimi nafikiri muda ulifika tu. Kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho. Hakuna kitu akinaga mwanzo, akinaga mwisho dunia hii. Uhai wa binadamu sisi upo mwisho wake. Unaishi unakufa ndo mwisho. Watu wanaoana lakini wanaachana ndo mwisho. Vitu vingi vinakuwaga na mwisho. Kwa hiyo mimi nafikiri bendi ilianzishwa kwa makusudio ya Mwenyezi Mungu na ilikufa kwa makusudio ya Mwenyezi Mungu. Yaani ni mipango ilipangwa kwamba kutatokea bendi mwaka fulani itafanya vizuri sana na mwaka fulani itakufa. Ndio hivyo kilichotokea. Kwa hiyo mimi siwezi sema hivyo vitu vyote kweli ni bendi ambayo ilikuwa na mafanikio sana, lakini yaliyotokea nafikiri ni mipango ya Mungu. Siwezi sana kuviongelea kwa sababu hiyo ilishapitaga.
Nirekebishe hili, kama nitakuwa nimekosea basi niambie sio kweli. Moja ya story ambayo iko mitaani, labda ukiongea watu wataelewa kwamba Aslay alikuwa anaona kama anawabeba nyinyi au nyinyi mnamnyonya, kwa sababu Aslay alianza kufanya project yake solo, naenda kusema kwa baba, na then akaja kutambulishwa kwa Yamoto Band. So pale mafanikio alivyokuja akawa anaonekana kwamba nyinyi anawabeba na Aslay ndo alikuwa msanii wa kwanza kujitoa Yamoto Band. Stories zinatembea sana mitaani kwamba iko hivyo. Ni kweli?
No, ni stori za uongo, ni stori za uongo kwa sababu huyo ambaye wanamsema kwamba yeye ndiye alikuwa chanzo cha kuvunja bendi, yeye ndo alotushika sisi. Yaani yeye aliombwa. Bwana, hebu shika vijana. Kwanza kuombwa. Sisi tulitengeneza bendi yetu, wimbo wetu wa kwanza Walibebe tuliutengeneza studio kama tunajaribu studio. Yaani producer alikuwa ana test vyombo, ikapatikana beat. Tukao studio ilikuwa mimi na Aslay tu tumetengeneza ule wimbo. Verse ya kwanza ile mpaka imeisha. Lakini huyo Aslay ndo alitoa wazo la kumuita Enoch, njoo studio, sikie wimbo. Hebu fanya kitu hapa, akafanya verse. Huyo huyo akatoa wazo aitwe Mbosso, akaitwa Mbosso. Sikiza hii sound unasikiaje? Unaweza kufanya kitu, akafanya kitu pale, ikatokea wimbo wa kwanza ule Libebe. Akasikilishwa mkubwa, akaupenda, akautoa, ukapromotiwa, ukafanya vizuri. Umeona? Kwa hiyo mimi nafikiri wala yeye sio chanzo. Ulivyofanya vizuri wimbo wa kwanza aliulizwa, nyie inabidi muendelee kufanya kama bendi, uko tayari? Akasema hamna shida, tuendelee kufanya. Wakati huo tayari kashajipata, yani anaweza. Kwa hiyo na tumefanya kazi muda mrefu sana, nyimbo zimefanya vizuri sana. Yeye ni moja ya kusababisha sisi kujulikana leo. Angekuwa anaweza kukataa pale pale mwanzo na hakuna mtu angemlazimisha.
Mwanzoni pesa zilikuwa hazipo nyingi Enoki.
Na yeye alishaanza kupata pesa before ya Moto. Na ya Moto ilivyotokea alikuwa anapata pesa na kulikuwa kuna utaratibu mzuri tu. Ndio maana yeye alipewa zawadi ya gari na mkubwa kama kiongozi wa Yamoto.
Kwa nini nyinyi wengine mkupewa zawadi yoyote zaidi ya nyumba?
Ndio sababu yeye alikuwa akakubali kutushika mkono na sisi tulilizia hilo. Tulisema bwana huyu apewe zawadi, kafanya kitu kikubwa sana. Kukubali kutubeba sisi, akapewa gari. Lakini ilikuwa ni program na sisi wengine nafikiri bendi isingekufa, kila mtu angepata gari kutoka kwenye uongozi na maisha mengine kama vile kila mtu alivyopata nyumba na vitu vingine. Aslay hajawahi kuwa sababu ya moto kuvunjika. Sababu ya moto kuvunjika ni sisi wenyewe pamoja, yani kundi zima.
Kati ya Aslay, Mbosso, Beka pamoja na Enoki, nani wa kwanza alikuwa kuchomoka kwenye kundi la Yamoto Band?
Hamna, bendi ilishakufa, yani kipindi bendi imekaa kimya, yani tayari kila mmoja anafanya maisha zake. Kwa hakuna mtu alichomoka. Aslay ametoa ngoma yake ya kwanza, tunakaa wote nyumba moja. Sisi tunaishi nyumba moja, akatoa ngoma yake ya kwanza, ya pili, ya tatu akaondoka. Mimi nimetoa nyimbo yangu ya kwanza, tunakaa wote. Nimetoa Libebe mimi, tunakaa wote. Nimetoa Skinai, tunakaa wote. Ya nyimbo zangu zinaiti, tunaishi wote nyumba moja. Kwa hakuna mtu ambaye alichomoka kaenda kufanya maisha yake. Kila mtu alijikuta tu anafanya vizuri, tuko hapo hapo nyumba moja tunaishi. Bendi haifanyi vizuri, hatufanyi show, tumesimama, lakini kila mtu anatoa ngoma zake, watu wanazipokea zinaenda hivyo.
Basi sawa, tukiachana mambo ya Yamoto Band, Enoki, I mean Beka la mwisho ili hapa. Moja ya story ambayo ilikuwa imetrend sana na watu walikuwa hawajafurahia, huenda kwa mashabiki zako na mashabiki pia wa upande wa pili, ni wewe ulivyoachana na mzazi mwenzako.
Sasa hiyo achana nayo. Hiyo mimi kuachana na mzazi mwenzangu.
Pia watu wanafurahia sana baada ya wewe sasa hivi kurudiana na mzazi mwenzako.
Nani kasema mimi nimerudiana na mzazi mwenzangu?
Tunaona picha blaza.
Hakuna, ni vitu tu, vitu vipo kwenye mitandao, watu wanapenda vitu kwa sababu picha unazoona ni picha za content.
Umeona zile picha ambazo watu wameona kwenye mitandao ni content. Nilikuwa nampaka mafuta ya nywele na mchana nywele, alikuwa anafanya tangazo na promote ile mafuta. Mimi na yule tumezaa, tuna mtoto sisi, tuna familia. Kwa hiyo hata kama tuna shida, lakini sio kwenye mambo mengine nyuma ya panzia. Tutasapotiana kwenye biashara ambayo yeye inamuingizia hela, akitaka support yangu namsupport. Kwenye biashara ambayo mimi naingizia hela, nikihitaji support yake namwambia na anakuja kunisupport. Ndio kinachoendelea. Kwa hiyo ile kitu imewatisha watu sana. Sisi ni marafiki sana.
Nasikia sababu ya kuachana alikuwa ni Harmonize baada ya kwenda kufanya naye video.
Ah, no, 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 no. No, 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 no. Harmonize hajafanya video na mama mtoto wangu.
Alikuwa kama makeup artist.
Ibra ndo alifanya. No, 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 no. Hamna hiyo kitu. Imeisha.
Sababu ya kuachana ni nini Beka?
Imeisha hiyo.